Nyama na mchele na mafuta. Mungu awabariki.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Nafikiri wadau mnaweza kutuangalia, ili hapa ni kundi mpya la Umoja katika Vitendo, limezaminiwa na ndugu zetu ambao wako Marekani. Ni kundi ambalo linatoa msaada kwa walengwa wenye uhitaji maalum, wenye matatizo mbalimbali kama walemavu, yatima na wajane ambao kabisa umri umeenda, ambao hawajiwezi tena. Kwa hiyo tunatoa sapoti kwao kwa ajili ya kutimiza amri za Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wana uhitaji maalum. Hapa tuna ng'ombe ambayo tumeweza kudhaminiwa kama unavyoona huku kameramani wangu. Kuna ng'ombe ambayo imechinjwa kwa ajili ya kuweza kutoa kama sadaka. Ndugu zetu ambao wako mbele waliona uwezi wakasherekea wenyewe, wametamani kuchangia kile kidogo walichonacho kwa ajili ya kuweza kusaidia wasiojiweza, walemavu na wengine kama unaoweza kuwaona hapa. Nafikiri Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atajua kipi cha kuweza kuwasaidia. Uko na mimi hapa, mimi naitwa Salvador. Ni kama kiongozi wa Umoja katika Vitendo, na Mungu aweze kutusaidia tuanze vizuri kwa pamoja. Okay.
Suzana Batende. Unaitika, mwe mnaitika. Nizigie Pascal.
Leta chombo chako cha nani, cha kuweka nani.
Nizigie Pascal. Nizigie. Mbona itiki? Iliwachu ndo ndive.
Fuata kwa mafuta pale.
Mmonga Baba Faido, Baba Faido. Mlasi Echa, usiende na kabla hujaitwa, unaitwa ndio unaenda. Mlasi Echa ni nani? Haya. Asia Fazili. Asia Fazili. Huyu ambaye hajakuwa na lake aluko.
Wewe.
Au kuna wengine nitawapelekea wale ambao walishindwa kuja kutembea, yaani wale ambao walishindwa kutembea nitawapelekea. Arerimana Jetruda. Mlezi John. Mlezi John. Angalia, nyote mkae upande wa huku, mkae upande wa huku. Oi, we, soka ita mtu hapa anaingia hapa hivi ndio naona vizuri. Arerimana Jantruda yupo? Mlezi John. Juma Kisaka, Juma Kisaka.
Sister, unakuja huko moja kwa moja.
Juma Kisaka. Ndabirere Rezina. Ndabirere Rezina.
Sawa, tunashukuru. Mungu akubariki.
Bado nachukua hapo.
Mnashukuru, mnashukuru. Mtashukuru.
Mungu kuona tunamaliza mwaka na tunataka anze ingine. Tulikuwa tunajiuliza tutakula wapi, lakini Mungu anatunenea mema, anatupatia chakula. Tunashukuru na ule baba mwalitoa, Mungu amzidishie.
Amen.
Amen.
Amen. John Ndari Bembeleza Mlezi.
Bembeleza mlezi. Unaitika nguvu, unaitika kwa sauti. Bembeleza mlezi. Bembeleza mlezi. Lontina Mlenge Martin. Lontina Mlenge Martin. Unapita unashukuru, unashukuru, unashukuru kidogo wajue kama kitu wanachofanya ni cha maana.
Tunashukuru sana, Mungu awabariki, wenye alitoa azidishiwe baraka.
Amina. Mwingine nani kushukuru?
Tunashukuru sana, Mungu azidi kuwabariki.
Amen, amen, amen.
Asante sana baba.
Etambala Amena. Etambala Amena. Unaitika nguvu. Etambala Amena.
Uende kule.
Leonia Alphonse.
Unyanyulie tu hapo nawe kuchagua, anza kunyanyua tu.
Leonia Alphonse. Sawa sawa. Nyote mkae upande mmoja ndio tutakuwa vizuri. Ndio tunaona vizuri. Nibona.
Nashukuru Mungu akubariki hata siku nyingine.
Sawa sawa. Umepata na nini?
Mchele, nyama na mafuta.
Ndibona Jean Nime. Ndibona Jean Nime. Ndibona Jean Nime. Hayupo huyo. Jeanne Mapendo. Baele Pelena. Na Minani Leokadia. Asia Fazili. Niambie mama.
Nashukuru, nashukuru. Mungu akubariki akuongezee baraka nyingi. Napokea kamboga na mcheli na mafuta. Mungu akubariki akuongezee vingi kwenye unatoa, Mungu akuongezee.
Amen, amen.
Yaani tunashukuru kabisa. Tulipata nyama na mchele na mafuta.
Ndibona
Mungu awabariki.
Asia Fazili.
Mungu awabariki na azidi kuwabariki tena.
Kuba na Sabo. Kuba na Sabo Alexi.
Wao wenyewe walitoa huu mchango, nilipata mchele na nyama na mafuta.
Nenda kule, unaenda huko.
Mungu azidi kuwabariki.
Kavimbwa yupo. Nzirubusa. Nzirubusa. Imakile.
Tunaenda, tunashukuru sana.
Tunashukuru sana, Mungu awabariki, wazidishie maradufu kwa kila ambacho mnafanya juu yetu.
Riziki ya Mungu.
Hatukuwa najua kwamba tunaweza kula kesho, lakini kwa neema ya Mungu umetujalia. Mungu awazidishie maradufu na waongezee siku za kuishi, na msichoke kutenda mema, kwa sababu katika kutenda mema ndiko kuna thawabu yenu mbinguni.
Amen. Abemba Julian. Amen, amen, amen. Abemba Julian.
Jamani kaka, nao Mungu akubariki, nashukuru.
Amen, amen, amen.
Dada, nashukuru, mbarikiwe.
Haya. Naona watu wamepata hapa, japokuwa kuna wengine hawakuja. Changamoto ambayo imetokea, kuna wengine hawana ule uwezo wa kutembea. Yaani wale ambao hawana uwezo wa kutembea tutawapelekea makwao. Ndio hivyo. Na hapa mpaka sasa mvua inanyesha. Tuko chini ya mti hapa. Ndio hivyo.
Unashukuru kwa hili riziki umetupashia, utuongezee na ingine riziki. Anashukuru sana na aliyotoa apate riziki huko aliko. Mungu amjalie wema. Amen. Nimepata mchele na nyama. Mungu awajalie na mchele. Sijategemea kuipata, ni riziki tu imetupashia tu, na huyo mtu yuko huko, Mungu amsaidie sana. Amen.
Amen. Nahisi huyo ndio wa mwisho kwa wale ambao alikuja.
Kuna mwingine hapa.
Tunashukuru sana hichi kidogo ambacho tumekipata, uendelee na maisha hivi hivi.
Mmepokea nini na nini?
Mchele, nyama na mafuta.
Unaweza kuambia aje watu ambao walikupokeza?
Tunashukuru tu.
Haya, asante.
Kama nilivyotangulia kusema, hili hapa ni kundi ambalo linaitwa Umoja katika Vitendo, limedhaminiwa na watu ambao wako Marekani, ya chini ya usimamizi au president wetu ni mwanamke anaitwa Everina Riziki. Kundi hili kama nilivyoweza kuwaambia hapo awali ni kundi ambalo linajitolea kwa ajili ya kutoa misaada au sadaka ya kujitolea ya hiari kwa ajili ya kusaidia watu ambao wana ulemavu au wana matatizo maalumu ya kiakili, yatima na kadhalika. Kwa hiyo kuna dada zetu kidogo ambao wako hapa, kuna kama Mwajei ya kuna wapo kibao sana, kuna Adelina Uzieri, kuna Andredi, hawa ni wadhamini wetu, kuna dada Marta, kuna Auntie D, wapo kibao na wengine tutawataja nafikiri hata kwa interview nyingine itakayofuata au misaada mingine itakayokuja kutokana na hali ya hewa sio nzuri. Hapa kuna mboga kidogo zimebaki, kuna walengwa fulani ambao tutawafikia majumbani kwao kwa ajili ya kuweza kugawa nyama hiyo au kuwafikishia, kwa sababu wengine hawajiwezi, itabidi tuwatembelee wenyewe kutokana na hali ya mvua hii, walio wengi hawajafika na wengine ambao hawawezi kutembea tutawafikishia majumbani kwao wenyewe. Mimi nawashukuruni sana watazamaji wetu, muendelee kutuombea. Kundi letu ndo kama hivyo limeanza. Asanteni.
Sisi ni sisi.